Chomoza, a hub of hope.
Karibu mtazamaji wa Chomoza TV. Mimi naitwa Geoff Mulenga kutoka ukanda huu wa kaskazini unapaita Arusha, the city of praise. Niko hapa kwa ajili ya kukupa Chomoza Update. Na leo niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Yosia Nehemia, ni mwalimu wa neno la Mungu lakini pia na huduma yake inafahamika kama Grace for Grace. Yuko hapa kuzungumza na mimi kwa sababu hivi karibuni anategemea kuachia kitabu chake cha kwanza kabisa. So napata nafasi ya kuzungumza naye kujua kwamba kwa nini ameamua kuachia hichi kitabu ama kwa nini ameamua kuandika kitabu, lakini pia kitabu hiki kwa mara ya kwanza kitapatikana wapi ndani ya Arusha, lakini pia kwa nje ya mikoa ya Arusha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, mimi nataka uniambie kwa nini uliamua kuandika kitabu, lakini pia kitabu hiki kwa mara ya kwanza kabisa watu watakipata kutoka wapi?
Lengo kubwa la kuandika kitabu ni kufunua siri ya namna ambavyo Mungu anaishi kwa amani na sisi. Kwa maana ya kwamba Mungu hana kinachomfanya aishi na sisi kwa shida au kuona kwamba tukubaliki mbele zake, lakini lengo lake kinafunua moyo wa Mungu ya kwamba hana shida na sisi na ana amani na sisi. Ndio maana kikapewa jina linaloitwa Kristo Amani Yetu. Ndio lengo kubwa, kufunua siri ambayo Mungu ameifunua kwa njia ya Kristo, ya kwamba yeye na sisi tumekuwa kitu kimoja, tumekuwa mmoja, hatuna tofauti tena. Kilichokuwa kinatofautisha ameshakifanyia kazi, kilichotutenganisha ameshakiondoa, kilichokuwa kizuizi sasa hakipo. Hiyo ndio lengo kuu la kitabu. Na kitabu hiki kitapatikana maeneo mbalimbali, na haya maeneo tutayaainisha baada ya kukifanyia launching au kukiachilia rasmi, ambao tutakiachilia rasmi siku ya tarehe 24 mwezi huu pale mjini Morogoro, ambayo itakuwa ni siku tunayoanza mkutano unaoitwa Charis Conference, na pale ndipo ambapo tutakilaunch kwa mara ya kwanza, na baada ya hapo tutaachilia matangazo kuonesha maeneo gani unaweza kukipata kitabu kwenye mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo litaachiliwa na litasemwa vizuri baada tu siku ambayo kitabu kinazinduliwa.
Okay, umezungumzia kwa habari ya Charis kwamba kutakuwa na huduma Morogoro Charis na kitabu ndio kitakuwa kinazinduliwa hapo. Kwa nini kitabu kinazinduliwa kwenye huduma ya Charis?
Tunakizindua siku hiyo husika kwa sababu ndio majira ambayo tulikuwa tumepanga cha kwanza, lakini ni siku ambayo tutakuwa tuna kusanyiko ambalo kwa kweli linamzungumzia Yesu Kristo. Kwa kitabu kinakuwa ni sehemu mojawapo ya kupanua hata uelewa wa watu juu ya huyu Kristo Yesu ambaye tutakuwa tukimzungumzia kwenye Charis Conference.
Okay, watu wakitaka kufuatilia wewe kupitia mitandao yako ya kijamii wanakupataje?
Mitandao ya kijamii kuna Facebook, watanitafuta tu kwa jina langu Yosia Nehemia, watanipata. Kuna Instagram ni hiyo hiyo Yosia Nehemia, Twitter ni Nehemia Yosia, lakini kwenye YouTube wanaweza pia wakaandika tu Yosia Nehemia, watapata baadhi ya videos za mafundisho na baadhi ya interviews muhimu ambazo wakisikiliza zinaweza zikawasaidia.
Mimi nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana. Ilikuwa ni Pastor Yosia Nehemia ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu kutoka ukanda huu wa Arusha Kaskazini, lakini kitabu hiki amesema ya kwamba kwa mara ya kwanza kabisa kitazinduliwa katika mji wa Morogoro ambapo watakuwa wanafanya Charis Conference ambayo ni siku ya tarehe 24 na 25. Kwa wewe mkazi wa Morogoro, basi pata nafasi ya kufika, alafu kila kitu kitaendelea kuwa vizuri kutoka kwake. Mimi ni Geoff Mulenga na hii ni Chomoza Update kutoka Arusha Kaskazini, wanapaita the City of Praise. Bye bye.
Chomoza, a hub of hope.